Na kuelekea katika mtanange tarehe 25 bado tunao wana Simba wenyewe wenye timu yao kuelekea katika hiyo hamasa. Tupo na Kikuji Simba. Kikuji, inakuwaje?
Bila kuchoka yani.
Uko poa kabisa?
Fresh.
Bila kuchoka kweli?
Kabisa yani kama unavyoniona hapa kikamanda yani.
Kama ninavyokuona kikamanda, kuelekea katika tarehe 25 mechi kubwa kati yako wewe na ASEC Mimosas, hamasa ikoje? Mmehamasika kweli wana Simba au mnaelekea kukata tamaa tarehe hiyo, tarehe 25 hamtajaza uwanja kama ilivyokuwa kwa Namungo?
Kwanza kukata tamaa kwa ajili ya nini?
Labda kwenye mapito yaliyopita.
Yapi?
Haya, kupigwa 5-5-1.
Yaani sasa hivi ninachokuambia, Waswahili wakuambia vingi vimbele. Umeona bwana? Vingi vimbele. Umesikia? Yaani nataka tupige hatua kwa sababu tunachowaza sasa hivi, mimi ukiniuliza nachowaza sasa hivi, nawaza game ya tarehe 25 ya ASEC Mimosas ya CAF Champions League. Kwa sababu gani? Malengo yetu tuliojiwekea au malengo sisi mashabiki, mimi naongea kama shabiki mimi. Siongei kama msemaji, siongei kama kiongozi, mimi ni shabiki. Malengo yetu au malengo yangu mimi shabiki ni kuona timu yangu inaingia robo finali ambayo ni kama kawaida, lakini kuikuta kwenye lengo ambalo naliwaza siku zote kwamba nusu finali kuendelea. Kwa hiyo akili yangu na akili ya mashabiki wenzangu ambao umetuona, lengo letu ni moja, na akili ya mashabiki ambao wa Simba ambao tunajuana sisi wenyewe ni kwenda kujaza Benjamin Mkapa, kuendeleza rekodi ambayo tumeiweka kule CAF mpaka tumepewa mashabiki bora. Kwa hiyo sisi mara nyingi tunapambana na rekodi zetu ambazo tumeweka wenyewe. Rekodi yetu tarehe 25 kwenda kujaza uwanja, kuwakumbusha wachezaji ambao wako jukwani kule kwamba huku juu kuna watu wanawasupport, kwa sababu unajua mchezaji ni binadamu. Sawa, anapokuwa pale uwanjani labda hakuna ile amsha hamna nini, unakuta naye ana maisha yake mengine, unakuta anawaza mambo yake mengine, anatoka mchezoni, lakini anapoona watu wanashangilia anajua kuna watu wananidai kitu kule. Mimi hapa siwezi kumlipa mchezaji posho, sawa, siwezi kumpa mshahara mchezaji hata niambiwe nichangie kiasi gani, lakini mchango wangu mimi nanunua jezi ya Simba, mchango wangu mimi nakata tiketi naingia uwanjani kwa support ili wajue kazi wanaoifanya ni nzuri.
Baada ya mechi ya Namungo na Simba Sports Club, baadhi ya mashabiki walikuwa wanaubeza uongozi. Mpaka sasa hivi, kama wewe shabiki ambaye kindakindaki wa Simba Sports Club, swala la uongozi bado lina disappoint baadhi ya mashabiki au unaona kila kitu kimekaa sawa kuelekea kwenye mchezo wenu, ili mradi mashabiki msije mkatolewa nje ya mchezo kama nyinyi ni wachezaji namba 12?
Kwa sasa sio target wala sio jukumu ambalo niko nalo mimi kama shabiki wa Simba sasa hivi. Mimi nimekuambia naongelea mechi ya tarehe 25 ambayo tunacheza na ASEC. Ni timu kubwa, ni timu ambayo tumeona inazalisha vipaji, ni timu ambayo tumeona akina Ibrahim Konate, akina Ubi Kramo, ni timu inayozalisha wachezaji. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwadharau ASEC. Akili yangu mimi ukiniuliza sasa hivi naongelea mechi ya tarehe 25, mechi ya tarehe 2 na hisi kule Jwaneng Galaxy. Lakini hayo unayoniuliza mimi sidhani kama siko nayo, mimi siwezi kuyaongelea.
Mara nyingi mashabiki wanaendaga na matokeo mfukoni uwanjani wakienda kucheza mpira. Je, wewe kama shabiki unakwenda na matokeo matatu kutokana na ukubwa wa timu au unakwenda na tokeo moja tu kwamba unakwenda kushinda?
Yaani kwenda na matokeo matatu, mimi binafsi hapa target yangu ni kwenda kushinda ile mechi. Unajua hizi mechi za makundi hizi sio mechi zenye goli la ugenini, ni mechi za pointi. Kwa hiyo unaponiambia mimi naenda vitani afu niseme naenda kupigwa, uongo. Sawa. Swala la kufungwa, ukisema mtu anaenda na matokeo na tokeo moja ni yule ambaye labda timu ikifungwa na kufa kwa pressure, lakini mimi ambaye hata timu labda ipoteze bado niko stili, niko imara kama unavyoniona. Yaani nikikwambia kama naenda tarehe 25 naenda kwa ajili ya kuhakikisha timu yangu inaondoka na alama tatu. Siwazi kwanza hayo matokeo matatu, nawaza tokeo moja la kushinda kwa sababu target ni kupata pointi tatu nyumbani, alafu tukakusanye nyingine huko tunakwenda.
Ujio wa kocha mpya umekaaje kwa upande wenu mashabiki?
Yaani kwa sasa hivi sina kitu nitaongelea, ni kwamba sasa hivi akili yangu mimi iko kwenye mechi ya tarehe 25. Kuhusu kocha, kuhusu nani, mimi sielewi kwa sababu aliyeko Simba sasa hivi ni kocha timu, yani kwanza viongozi wangu binafsi mimi nina imani nao. Ndio maana unaniona mimi niko imara. Mimi sio bendera fuata upepo. Siwezi kusimama sijui upande huu, siwezi kusimama upande huu. Mimi nasimama eneo langu kama shabiki, umeelewa? Yeyote ambaye amepewa dhamana kuisimamia Simba sasa hivi, niko nyuma yake. Mchezaji yeyote atakayeanzishwa kwenye kikosi ni star, niko nyuma yake. Kwa hiyo mimi natakiwa nimpe nguvu, ajue nina imani naye ili ashinde, kwa sababu anaposhinda ule mchezaji, mimi ndo furaha yangu. Furaha yangu mimi sio kuona labda mchezaji labda analipwa mamilioni, sijui kocha ameletwa kutoka wapi, sijui kocha aliyepo, sijui analipwa nini. Furaha yangu mimi ni matokeo uwanjani. Matokeo ni yapate vipi? Ni support timu yangu ili wachezaji nao wapate morali kwamba mashabiki tuko nao.
Jicho lake shabiki ni moja tu kuelekea katika mtanange wa tarehe 25. Mengine hana, tumuulize baada ya hiyo mechi, lakini kwa sasa hivi swala ni moja tu kuelekea katika mtanange mkubwa sana wa tarehe 25, Simba Sport Club pamoja na ASEC Mimosas. Tulikuwa tunamalizia hivyo na tunaendelea kuongea na baadhi ya mashabiki waliojitokeza maeneo ya Karume kuhusu kuelekea katika mchezo wa siku ya Jumamosi. Asante.